Shigampeje. Pole pole hengoi nzogido shigampeje. Dr. Sheni hengoi nzogido shigampeje. Heri je mzinanda
BUHONGWA oye! Mgombea ubunge, simama kwenye gari hapo uombe kura. Mabura yuko wapi? Pora kayingirago uombe kura.
Nona na nyongo nzogido shigampeje. Jalo nalo hagampena nzogido shigampeje.
BUHONGWA oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, nasimama hapa kukuombea kura zote tarehe 28. Tumpigie Rais Dr. John Pombe Magufuli ili ashinde kwa kishindo. Mheshimiwa Rais, wana BUHONGWA wana kila sababu ya kukuchagua tena, kwa sababu miaka zaidi ya 20 wanahangaika na maji, na leo kuna mradi wa bilioni 17 utakapokamilika watapata maji ya uhakika wakati wote masaa 24. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukuchagua tena. Tumpigie kura mbunge ili akashirikiane na rais kuhakikisha masuala yenu yanashughulikiwa vizuri. Tumpigie kura Kabadi, mgombea udiwani wa kata yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tuwe na mafiga matatu yaliyoshiba sawasawa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kuwasalimia wanaBuhongwa na Mungu akubariki.
Amina. BUHONGWA oye! Wangaruka bamawe na bababa. Eminza imwashi. Abakerebe bachamawe. Abahamwakeye. Abajaruo iyaore. Abazinza shumaramo, abazinza turarugaba turachombeka. Abahaya shumaramo waitu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa BUHONGWA, BUHONGWA mimi ninaifahamu. Mwanza ninaifahamu. BUHONGWA ya miaka 5 iliyopita haikuwa hivi. Kwanza miaka ya nyuma hata lami hii haikuwepo. Nasema uongo ndugu zangu? Hata swala la umeme lilikuwa ni tatizo. Hata mitandao ya simu ilikuwa ni tatizo. Leo BUHONGWA zinajengwa nyumba za kila aina, magorofa, mashule. Hongereni sana watu wa BUHONGWA. Ninachotaka kusema mengi nimeyazungumza jana kwenye mkutano pale Mwanza. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wa BUHONGWA, tumejipanga kutekeleza makubwa zaidi. Hapa BUHONGWA kuna mradi mkubwa wa bilioni 17 wa kuleta maji. Tumeshauanza, umeshafanikiwa upembuzi yakinifu, usanifu umeshakamilika na contractor yuko on site ambapo anatakiwa kufanya kazi. Ninawaomba mchagueni tena ili tuje tumalizie swala la maji hapa. Ninafahamu kuna changamoto ya barabara inayotoka pale na kuunganisha upande mwingine. Nasema uongo ndugu zangu? Mniachie hayo. Ninafahamu kuna changamoto ya shule, madarasa hayatoshi kwa sababu watu wanaongezeka. Niachieni. Ninafahamu kuna baadhi ya mitaa na vijiji havijapata umeme. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,570. Tanzania nzima tuna vijiji 12,228. Tulipokuwa tukiingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2,018. Ukijumlisha 2,018 ukajumlisha tulivyoviweka sisi 9,570, ukitoa kwenye 12,228 unabakiza vijiji 2,600 na ushe. Niachieni, na nataka niwaambie akena koka ni mukadororo, tutafunika tu haraka haraka. Tunaibadilisha Mwanza, tunaibadilisha BUHONGWA, tunaibadilisha Tanzania. Yale yaliyokuwa yameshindikana tunataka tuyafanye. Tumeanza wiki mbili zilizopita, tumetangaza tenda ya kuanza kujenga reli mpya Ya standard gauge itakayoanzia Mwanza, itapita pale, itaelekea mpaka Isaka, itakuwa ya umeme. Kuna zaidi ya trilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Ninawaomba na karuka na huko wangu. Kwa hiyo mmeniona, mtanipa kura. Kwa hiyo mambo ni mengi, mmeona kwenye meli tunafufua, tutafanya kila kitu. Na mimi nataka kuambia, msiniangushe. Mnichagulie madiwani wa CCM, mnichagulie mbunge wa CCM. Watakuja watu wengi, wengine watatukana, watafanya nini, ninyi muwasamehe, kwa sababu tunasema wasameheni waliowakosea, sisi tuchape kazi. Na mimi naomba kura za wana CCM wote pamoja na wa vyama vingine vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama. BUHONGWA oye! BUHONGWA oye! BUHONGWA na maendeleo oye! Kwa ndugu zangu wafanyakazi, walimu, chapeni kazi. Kwa watoto, endeleeni kusoma, mtaendelea kusoma bure, hakuna kulipa ada. Kwa walimu tumetangaza nafasi zingine 13,000. Tunataka tuongeze walimu. Kwa wafanyakazi tutawaendelea kuboresha maslahi yao. Kwa wakulima hivyo hivyo, kwa wavuvi hivyo hivyo. Kila mahali tumezungumza, na bahati nzuri ilani ya uchaguzi tunayo, na katika ilani tumeelezea masuala yote. Siwezi nikayataja yote hapa, yako zaidi ya kurasa 303. Naomba mniamini, lakini kikubwa tuendelee kujenga umoja wetu tukiwa tunamtanguliza Mungu mbele, kwa sababu Mungu ni kila kitu, na ndiyo maana ametuponya na ugonjwa wa korona tulipomuomba, na tukiendelea kumuomba tutapita uchaguzi salama, na sisi tutaendelea kumuomba ili Tanzania iwe kama Ulaya. Tumetoka kwenye nchi masikini, sasa hivi ni nchi zenye uchumi wa kati. Watu wengi wanatuonea wivu. Tanzania oye! Jamani, nina mikutano mingi sana. Mungu awabariki, asanteni sana. Wangapi watanipa kura? Asante, asante, asante. Reka tusekambije. Hebu.
Ngoma danserwa banachama tebachangamku. CCM ngoma danserwa banachama tebachangamku.